Niseme wazi kabisa kwamba mimi tangu nimeanza kufanya harakati hizi za haki za binadamu kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu, Babati ni moja kati ya eneo ambayo nimeona mshikamano wa hali ya juu sana wa wananchi bila kujali tofauti zao. Yaani hatua ambazo zimechukuliwa, yani watu wamefanya sherehe, unaweza ukafikiri kwamba sio ilikuwa ni sherehe ya kitu gani, sherehe kabisa. Ukipita kwenye mabaa na maeneo mbalimbali ya mkusanyiko, sokoni, stendi, yani gumzo ni swala hili tu na namna ambavyo hatua zimechukuliwa. Yaani unaweza ukafikiri kwamba kulikuwa kuna sikukuu fulani, kiasi kwamba inanifanya niamini kabisa kwamba hatua zisingechukuliwa, hiyo furaha ingekuwa ni majonzi kuliko hata msiba. Unaona, kwa hiyo kwa kweli hali ilikuwa ni ya furaha, wanafuatilia sana, wanatoa support. Mi nimepokelewa vizuri sana Babati, nimepewa huduma zote za msingi ambazo nilizihitaji kama binadamu. Ushirikiano wote, watu walikuwa karibu na mimi muda wote, ulinzi ulikuwa ni wa kutosha nilipokuwa nimefikia. Na yote ambayo tulikuwa tukipanga kuyafanya yanafanyika kwa wakati bila kikwazo chochote. Kwa hivyo ni somo pia kwa maeneo mengine, kama kutakuwa kuna changamoto kama hizi za ukiukwaji wa haki za binadamu, watu wasimwachie Mungu mambo haya, wajitokeze bila woga, kwa sababu wanachokifanya ni jambo jema, ni jambo la wazi bila kumuonea mtu. Na niseme wazi tu kwamba hakuna mtu ambaye ana tatizo labda la kibinafsi nje ya hili lililotokea na Paul Gekul. Kinachofanya watu wazungumze swala hili na wachukue hatua au watake hatua zichukuliwe ni swala hili ambalo lipo kwenye ground limeshatokea. Na mimi niseme tu wazi kwamba kwa kweli tutegemee kuona kama kuna mahala ambako tunataka kuanza upya, basi swala hili liwe ni kama case study, tuanze upya tuone. Na nimeona CCM kupitia jumuiya ya wanawake na wenyewe wametoa tamko pia kulaani hivyo vitendo. Sasa kama unaona mpaka CCM na wenyewe wanatoka wanageuka kuwa wanaharakati kama sisi, maanake ujue ni kwamba tumeshaanza kubadilika. Tunatakiwa tu ku maintain consistency, tusirudi nyuma na tusiingize siasa. Hili swala sio siasa, hakuna mtu anafanya siasa hapa, wala hakuna mtu ambaye amelicoordinate iliwe katika sura hii. Hili swala lipo kiuhalisia na ndio maana lipo kama linavyoonekana. Nafikiri nitakuwa nimekujibu kaka Albin.
Naam, asante sana wakili Madeleka. Just to refresh kwa ajili ya wana wa Tanzania na watu wengine waliojiunga na chumba hiki e, tunazungumzia mambo yaliyojiri kutoka Babati kuhusiana na kesi au tuhuma inayomhusu naibu waziri wa sheria Pauline Gekul kwamba ameshiriki kutesa vijana eh, wa Tanzania, kijana Michael Emmanuel na kijana Hashim Ali, ambapo mmoja wao Hashim Ali alipatikana akarekodiwa
La, labda kaka Albin, kabla sijaondoka, naomba nijibu tu moja. Dada Frida ameandika kwenye back channel kwamba kusifia wajibu bado hujakamilika. Jamani, mimi sioni tatizo kwenye kusifia.
Tena wakili, kabla hujajibu kabla hujajibu, nilimwita dada Nefrida apande ili aweze kuongea tu, ili akuulize, pengine katika maandishi ameandika anaweza kuongea zaidi.
Yani,
Dada Nefrida, karibu uliza swali lako kabisa, yuko hapa juu.
e, ame, sawa ameshapanda. E.
Eh, kwanza niwasalimie na samahani, naona nimepanda kwa kuwa umeniita. Nilikuwa nataka nisikilize tu. Sababu zangu ni kwa kuwa sijakuwa msikilizaji mzuri sana hivi karibuni, kwa hiyo labda kuna mambo mengi yaliyonipita. Nilisikia habari hizi. Kwa hiyo sasa hivi nilivyopanda, mmesema breaking news, sijui ni breaking news zipi, labda nianzie hapo, maana nimesikiza labda dakika moja tu kanipandisha. Ila nikakuta tu kakaangu Madeleka anazungumza kwamba inakuwa kama sikushika vizuri sentensi kwamba haieleweki watu wanataka nini, kwa sababu At least kama hatua imechukuliwa, sio vibaya kusifia ingawa kidogo. Kwa hiyo nilireact kwa sentensi hiyo tu, kwa sababu kama nilivyosema, sielewi background ya mazungumzo yenu sehemu kubwa, lakini ninaelewa kuna uvunjaji wa haki mkubwa uliotokea, uvunjaji wa haki mkubwa tena kwangu mimi, ambacho nimeona watu hawakiongei, labda hawakioni, kwa vijana wa kiume. Maana niliamka usiku nikasikiliza, ni mambo mabaya sana yametokea, na mimi nimefanya sana kazi hizi na mambo yanayowatokea vijana na wa kike na wa kiume. Wa kiume akiuawa utasikia yanaongelewa mengi sana, lakini ya udhalilishwaji wa jinsia wa kingono ni mbaya sana, lakini huwa ninaona kidogo, mtanisamehe, kwamba pamoja na kugombea haki sana za watoto wa kike, inapotokea watoto wa kiume huwa kidogo muonekano kwa watu ni kama sio shocking kama kwa mtoto wa kike. Naomba nirudie tena, sijui kama hili mmepata kulifikiria, kwa sababu mimi nimefanya kazi na watoto ambao wamelawitiwa, watoto ambao wamekuwa abused, na jinsi gani inakuwa handled katika familia na kelele, na sisi tumechangia, tunapiga sana kelele kwa watoto wa kike, na yanapotokea kwa watoto wa kiume kelele zake zinakuwa kidogo muted. Kwa hiyo nikawa ninajiuliza, kwa sababu sijui kama watu wanaliona hili.
Tukio lingine ambalo la muhimu sana, breaking news muhimu hapa ni kwamba ile kijana mwingine ambaye ni mmoja wa victims amepatikana. Hilo nitamwachia wakili atalisemea vizuri kama alivyosema awali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wakili Madeleka, karibu sana hapa. Tuko na Watanzania katika chumba cha Sauti ya Watanzania. Karibu sana useme nao mawili matatu, na tunakushukuru sana kwa muda wako kuweza kutolea huo muda wa usiku ambao ulipaswa uwe umepumzika sasa hivi. Asante sana, karibu.
Nakushukuru sana kaka Albin na kaka J kwa kazi kubwa ambao mnaendelea kufanya kutuunga mkono sisi ambao tupo kwenye ground tunafuatilia swala hili la haki ya kijana wetu Hashim Ali ili iweze kupatikana. Nawapongeza sana, lakini pia ni wasalimu washiriki wengine ambao pia wametenga muda wao kuja hapa kusikiliza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na haki, mambo ambayo yanahusiana na utawala wa sheria katika masuala haya ambayo yametokea Babati pale Manyara. Niwashukuru sana na tuendelee kushikamana ndugu zangu kwa pamoja, kwa sababu hatuna mjomba, shangazi wala baba mdogo ambaye anaweza kuja kutupigania katika taifa letu ili tuweze kuishi kwa haki. Sasa kwanza niungane mkono na kaka Albin kwa utangulizi ambao ameutoa kuhusiana na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba kijana Hashimu ambaye ni victim wa vitendo vya unyanyasaji anapewa muda wa kutosha kama sehemu ya tiba ya kisaikolojia kwa yale ambayo ameyapitia, muda wa kutosha wa kupumzika. Na ndio maana unaona tunajaribu sana sisi tulioko kwenye graundi kuto kumweka sana fronti, kwa sababu tunayo sheria katika nchi yetu ya witness protection ambayo inahakikisha kwamba haki za victim zinalindwa wakati wote wa mchakato wa masuala ya jinai na haki za mashahidi zinalindwa. Sasa kama kuna mijadala yoyote ambayo inaendelea kwa nia njema kwenye majukwaa tofauti tofauti, kwa sababu najua Watanzania wameunganishwa na tukio hili ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawasawa. Kwa hiyo pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na wadau wote wa haki, lakini tujikite kwamba tuhakikishe kwamba tunajikita kwenye hilo la kumpa kijana wetu Ali Hashim Ali muda wa kupumzika, kwa sababu tunapomuexpose na tunamhoji maswali mengi hadharani, kwanza inaweza ikatuharibia kwenye michakato ya kisheria ambayo inakuja. Lakini la pili, tunaweza tukawa tunashindwa kujitofautisha na wale ambao walimdhalilisha. Ndio maana utaona kwa mfano sisi mahakamani kesi kama hizi za kubaka, za kufanyaje, mara nyingi huwa zinaendeshwa in camera, public haiwezi kuwaona hata kumuona hata ule victim na hata wakati mwingine mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi wao wanalindwa. Kwa hiyo katika hilo jamani, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba kijana wetu huyu anapata muda wa kupumzika, na sisi tumeandaa utaratibu wa kumpeleka hospitali kuweza kupata matibabu ya kimwili na kisaikolojia, na mtakubaliana na mimi kwamba kama tu mtu aliyebakwa, mtu aliyelawitiwa anahitaji kupelekwa hospitali kutibu majeraha na maumivu aliyoyapata, inakuwaje mtu aliyeingiziwa chupa? Nadhani hapa mtakuwa mnanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa, lakini pia katika kufanya hivyo tuhakikishe hatuharibu michakato mingine ambayo ipo inaendelea. Lakini lingine ambayo nataka niongee na ninyi, kuna mipango inafanywa. Tumepata taarifa usiku huu, mipango inafanywa na wahuni, tena ni mipango ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba familia ya Hashimu Ali, baba yake na yeye mwenyewe wanapewa hela ili waweze kukanusha baadaye haya ambayo yamewatokea na ambayo sisi sasa tumeingia kuwapigania. Tunachukua kila tahadhari kuhakikisha usalama wao unakuwa ni wa hali ya juu, lakini kuhakikisha kwamba hiyo mipango miovu inayofanywa kwa njia ya rushwa haifanikiwi. Tutakapokuwa tumekamilisha ufuatiliaji wetu kwa maana ya kuwa na taarifa za kutosha na ambazo ni rasmi, tutazifikisha TAKUKURU kwa sababu hilo nalo ni kosa kijinai. Fikisha TAKUKURU ili na wenyewe waweze kuingia kazini, wachukue hatua zinazostahiki. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii, kama wahuni wapo kwenye chumba hiki waelewe kwamba hiyo mipango yao sasa hivi imeshajulikana na inadhibitiwa kwa hali ya juu sana, ili haki tu iweze kutendeka. Na lingine ambalo pia ni muhimu pia mkalifahamu ni kuhusu kupatikana kwa kijana Emmanuel ambaye na yeye alifanyiwa vitendo vile, lakini kwa siku kadhaa baada ya tukio hakuwa anajulikana yuko mahala gani, lakini tumefanikiwa kumpata na yuko mahala salama kabisa, na yeye ameshatoa maelezo yake polisi kwa hatua za kipolisi, lakini na pia sisi tunaendelea kuzungumza naye kwa ajili ya hatua zetu zingine za kisheria, kwa sababu kumbukeni, kuna mashauri mawili, shauri la madai na shauri la kikatiba tunaokwenda kuyafungua dhidi ya Pauline Gekul na wenzake. Kwa hiyo wote hawa watafikishwa katika mkondo wa sheria kwa sababu vitendo vilivyofanya havikubaliki. Na la mwisho labda nadhani kabla sijaachia maiki kwa wengine ambao wanaweza wakataka kutoa michango yao ya mawazo ya nini kifanyike, ni kwamba mpaka sasa hivi tuna taarifa pia kwamba upelelezi wa swala hili unakwenda vizuri kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, na wametuhakikishia kwamba katika siku chache zijazo watakuwa wamekamilisha kwa hatua za kupeleka jalada la uchunguzi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP, ili sasa aweze kufanya maamuzi kama kuna jinai na apeleke mahakamani, na kama hakuna basi tuhuma hizo aweze kuwa amezifutilia mbali. Lakini tunaamini kwamba zoezi hili polisi watalifanya kwa weledi mkubwa sana bila kupindisha haki. Tunaamini hivyo kwa sababu watu wengi sana wameshajitokeza kuonyesha masikitiko yao kwenye swala hili. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ameonyesha masikitiko yake na kwa kusikiliza sauti zetu hapa katika majukwaa haya ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunaona ametumia mamlaka yake kutengua uteuzi wa Pauline Gekul. Nimemuona pia rafiki yangu Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, na wenyewe wametoa tamko kulaani hicho kitendo kilichofanywa na Pauline Gekul, na wanaungana na Watanzania wote popote pale walipo katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada zinazochukuliwa ili haki iweze kutendeka kwa pande zote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tumekuwa tukiamini muda wote kwamba unapozungumza CCM na uhalifu ni kama vile chanda na pete, lakini kwa hatua hii inayoanza kuchukuliwa kwa Pauline Gekul, naamini itafungua milango sasa kwa wote wanaolalamikiwa kwa kufanya Uvunjaji wa sheria, iwe ni kwenye ripoti za CAG, iwe ni Maana Makakala, iwe ni Biswalo Mganga na wengine wote ambao wanatumia ofisi za umma kama kinga kufanya uhalifu. Rais atakwenda kuchukua hatua za kutengua nafasi zao, lakini pia vyombo vya dola na mkondo wa sheria utachukua nafasi yake ili kuweza kukomesha vitendo kama hivyo. Ya baada ya kusema hayo, kaka Albin, nadhani nitakuwa nimekava sehemu kubwa ya yale ambayo pengine tuliona yana umuhimu watu kuweza kuyasikiliza kwa muda huu, na pengine kama kuna lolote ambalo nimelisahau ama linahitaji ufafanuzi, basi bado nipo hapa kwa dakika kadhaa kuweza kushirikiana nanyi kwa lolote litakalojiri. Asante sana kaka.